Kai, mimi nimekuita hapa kutokana na ile swala letu lile la harusi, kwa sababu nakumbuka nilishakuahidi kwamba nitashirikiana na wewe kwa hali na mali kuhakikisha unamuoa Candy. Sasa unajua mimi nilikuwa sipo hapa, nilienda zangu Mafia huko kujichimbia. Sasa nilivyorudi, kuna stori kidogo nazisikia, kiukweli mimi hazijanifurahisha. Nasikia kwamba ule bwege Mandota amekuzidi kete, kwamba ana nafasi kubwa sana kumuoa Candy. Na mimi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba sipo tayari kuona Candy anaolewa na Mandota. Ushaona? Chaguo langu mimi nataka mimi nione wewe ndo unamuoa Candy. Na kama nilivyokuahidi bwana Kai, kama utashindwa kumuoa Candy, bora nimchukue mimi mwenyewe, lakini sio yule mpumbavu. Yule Mandota anawezaje kumuoa Candy? Yaani sisi tufanye upumbavu tukae naye wewe mwisho wa siku achukue. Hii ni aibu. Bora umuoe wewe ndugu yangu. Ushaona? Sasa hizi habari ni za kweli ama ni za uzushi uzushi tu?
Yaani bwana Ndewa nikuambie tu, yaani kusema ukweli mimi mwenyewe nishachoshwa kila siku Mandota, Mandota, Mandota. Huyo Mandota na nini cha kunizidi mimi? Na labda nikuambie tu, hayo lasema yote yana ukweli ndani yake. Ila nikuhakikishie kitu. Usiku wa kuamkia leo nimezungumza na Candy na tumeajenga. Na Candy yupo upande wangu mimi. Sasa huyo Mandota wewe asikujambishi, asikutingishi wala nini. Hizo ni kelele za chura tu, hazina madhara yoyote kwangu. Mimi Candy lazima nimuoe. Kashaniambia mimi ndo mwanaume wako wa maisha, mimi ndo nitakayemuoa yeye. Na hata huyo mpuzi nimemuongelea Mandota huko South alipokwepa shakichafua. Yaani hapa tunavyozungumza ni mtuhumiwa anatafutwa. Naonekani mtaani kote hapa. Sijui kateketea wapi huko. Kwa hiyo kuwa na amani. Hizo ni kelele za chura tu, hazituzuru sisi.
Da, basi kama hivyo ndugu yangu, mimi niseme itakuwa jambo zuri kwa sababu unajua hizi familia zetu za Kiswahili hizi wanaangalia sana njaa. Yaani hawaangaliagi utu wa mtu. Siku zote wao wanaangalia tu hela. Kwa hiyo unaweza kushangaa wewe Kai kijana mstaarabu umetulia, lakini mwisho wa siku wakakuacha wewe wakampole mpumbavu. Na ule familia yao mimi naijua vizuri, kuna ule mtoto ule Jordani sijui yule. Yule mweusi. Kwanza sijui kaaje ndugu yao yule. Wale weupe, huyu mweusi, yani tofauti kabisa kati ya Temeke na Mbezi unaiona hapa. Yule mtoto ana tamaa yule. Yule wa kumwangalia vizuri yule. Kama vipi hata na yule tunampeperusha kwa sababu yule anavyomkubali Mandota, anavyopenda hela yule. Yaani yule yupo lazi kabisa kwamba Candy anavyoolewa na Mandota, yeye yupo lazi awe nyongeza aende. Nakwambia Kai, tusifanye masiara je, tukilegeza legeza tunamkosa yule.
Ah, huyo mjomba wake na Candy usiwe na wasiwasi naye. Yule kidali mapambo tu wala sikutishe. Na unalosema ni la kweli, japokuwa familia ya Candy ipo upande wa Mandota, ila mwenye kutoa maamuzi ya mwisho ni mhusika mwenyewe atakayeolewa ambaye ndo Candy.
Hata kidini ipo hivyo.
Candy ndo ataamua nani amuoe. Sasa familia inaleta mambo ya zamani, sijui karne ngapi huko kupangiwa mtu wa kumuoa. Au mambo hayapo bro. Tupo kwenye karne ya kisasa sasa hivi na Candy ashanichagua mimi. Kwa hiyo kuwa na amani. Na kwenye hilo kabla sijasahau, na surprise. Weka tayari, jiandae kwa lolote inaweza yakatokea. Wiki ijayo tunaweza tukachukua jiko. Yaani mwali tunaye na tunatamba naye.
Kwa hiyo kaniambia mwanangu niandae kanzu.
Ah, so kanzu tuwe jiandae kila kitu. Maana ninapokuambia hiyo shughuli ya Jux, sijui ya Aziz Ki na Mobeto haitaingia ndani. Hii ya kwetu ni kubwa kuliko. Lazima tufunike yote hayo.
Aziz Ki? Unajua Aziz Ki katoa mali milioni 30 na ng'ombe 30. Yule unavyomuona vile. Sisi tutakuwa na uwezo kweli?
Bro, wasikutishe hao. Sisi tutapeleka hata ngamia, mradi tuchukue mwali.
Basi sawa ndugu yangu, tupo pamoja.
Shukrani za tupo pamoja.
Poa ndugu yangu.
Mdogo wangu, inaonekana una majambo ambayo unataka kuzungumza na mimi, lakini unaonekana una sita sita. Mimi nikuondoe hofu tu, hebu nieleze, wala usijali.
Ni kweli Brother Mapunda, kuna kitu kinanitatiza sana katika akili yangu, na siku zote wataalamu wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Ujue inaenda wiki sasa hivi, kila nikimpigia simu Kandele hapatikani, nikituma meseji zinafeli. Yaani kwa kweli nachanganyikiwa, sielewi nifanye nini brother, na ni ipi inapelekea hii yote. Mimi namtumia meseji ajibu, nampigia simu hapatikani. Kama kuna tatizo mimi bora angeniambia Msomali, hapa kuna shida hii, kuna shida hii, ili mimi nijue hili swala naliwekaje. Ila akaamua kukaa kimya ghafla tu.
Kiukweli mimi sielewi brother.
Msomali haya mimi niliyajua. Ninachoamini Ndewa hataki kabisa uwe na mahusiano na dada yake. Hilo najua. Na aliahidi mengi. Yale aliyoyaahidi naamini ameanza kuyafanyia kazi. Atakuwa amemtorosha dada yake kuondoka kwenye umri. Lengo tu uwe mbali naye. Ndewa kiukweli amekuwa mtu wa tofauti sana. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kuungana na yeye. Ndewa yule dada yake anataka kumwezesha kwa Kinemale. Kwa aliamini kwamba akiendelea kuwepo hapa lile jambo lake haliwezi kufanikiwa. Lakini mtu mwenye akili timamu ambaye anampenda dada yake hawezi kufanya hiko kitu. Kinemale yule anaonekana ni teja, alafu leo unataka kumwezesha eti dada yako. Baada ya mimi kuonesha misimamo, yeye akaanza kunichukia. Nikaja kugundua kitu kwamba Ndewa hayuko sawa sawa. Sasa mimi nikushauri kitu mdogo wangu ambacho naamini kabisa kitakuwa sahihi. Wewe ulikuwa na mahusiano na Lazia. Lazia ni mwanamke mzuri sana ambaye mtu yote akikuona naye anaona kabisa uko na mwanamke wa maana kabisa. Kwa sasa hivi mawazo yako yafute kwa yule binti aliyeondoka. Anzisha mahusiano na Lazia ambaye tayari ulishakuwa na mahusiano naye, tunasema ex wako. Ikiwezekana yule ummiliki vizuri. Unajua wanawake hawana utofauti na kifaa fulani ambacho mfano inawezekana labda ikawa TV ama ikawa sabufa ambayo inatumia remote. Wewe kuwa remote sasa, mcontrol yule Lazia aishi vile unavyotaka. Kuna wakati wanawake hawa, wewe unaweza kumwambia hiki kibaya, akajifunza kupitia akabadilika. Mtengeneze awe hivyo, awe wako maisha. Umenielewa Msomali?
Sabla za Mapunda, mimi hapa nakwambia habari za Kandele. Wewe unanichanganyia mada, unaniingizia habari za Radhia. Unajua unanivuruga, mimi sikuelewi. Na afu isitoshe tayari sasa hivi Radhia ashakuwa mpenzi wa mtu. Unatambua kabisa Radhia anatoka na Ndewa. Brother, hapana, mimi siwezi kweli. Yaani mimi siwezi kwa mada.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Msomali, mdogo wangu. Yule Ndewa mimi nataka nimfanyie jambo moja zito. Hapa nilipo namtafuta kijana yoyote ambaye labda anauza uza madawa au unaweza kupata wapi madawa ya kulevya, ili mradi niyanunue niende nikayaweke ndani kwa Ndewa, alafu niwaambie askari, jamani, huku kuna jamaa anauza madawa, waje wamkamate, haende huko akafunzwe na ulimwengu.
Bado nafsi yangu inauma, bado nasikitika kwa sana, moyoni maumivu yanachoma.
Brother Mapunda, ni kweli mimi naamini wewe unanipenda mimi mdogo wako na ndio maana unanisupport kwa kila hali. Lakini swala la kusema uchukue madawa ya kulevya umkamwekee Ndewa ndani mwake, kiukweli hapo brother utakuwa unakosea. Kwa sababu hivi unajua kesi ya madawa ni kesi mbaya bro. Sasa hapo tayari ushaanza kutokwa na imani ya utu. Mimi nakuomba japokuwa tuko pamoja kwenye hili swala, ila habari za madawa achana nazo. Ila kwa kuwa shasema malipo ni hapa hapa duniani, kuna wazo zuri tu umekuja nalo. Na kuliko kumwekea madawa, mimi bora tu nikusupport kwenye hilo wazo. Unajua wewe bwana Ndewa sasa hivi anampenda sana yule Radhia. Kwa hiyo sasa tunachokifanya pale alipopenda Ndewa, pale pale ndo tunaenda kuchoma sindano ya moto.
Nadhani umenielewa. Moyo pumbavu zako moyo. Tulia mdogo wangu.
Hivi wewe fala unanitafuta kitu gani? Eh? Naongea na wewe unanitafuta kitu gani? Eh? Wewe unawezaje kumchukua Kandele na unamtorosha wakati unajua Kandele ni bibi harusi mtarajiwa? Nisikilize boya. Kitu ambacho umekifanya mimi sijakipenda. Umeniuzi tena umeniuzi kupitiliza mjinga wewe. Wewe unawezaje kumchukua mdogo wangu mimi? Kandele wewe anakuhusu nini? Mpaka unamchukua. Tena kwa upumbavu wako unamchukua unampeleka ukweni. Una akili kabisa wewe. Umekuta yule ana ndugu yule. Ana pa kukaa yule mpaka unamchukua Kandele unampeleka ukweni. Nisikilize sasa fala. Mimi sijali babangu mdogo wala sijali kitu gani. Kandele ni mdogo wangu mimi. Yule Kandele ni mke wa mtu mtarajiwa. Hapo unapotuona sisi wenyewe hapo tunahangaika kwa masela, tunatangaza harusi. Afu unamchukua bibi harusi unamtorosha. Unatafuta nini wewe? Unatafuta lawama au unatafuta kitu gani? Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Usijue sio kwa sababu babangu mdogo unaniweza, mimi uniwezi na ninaweza nikakufanya chochote ninachotaka. Sasa kwa taarifa yako nafikiri ulikuwa unasikia tu jina humjui Kinemali ni nani. Sasa Kinemali ni huyu. Huyu hapa ndo shemeji yangu na atakayemuoa Kandele. Utake usitake, huyu atakuwa mke wako. Fala mkubwa wewe. Sisi tunatangaza harusi kwa masela afu wewe nisikilize mimi ninachokwambia wewe. Mimi nakupa wiki hii mrudishe Kandele. Wiki moja mrudishe Kandele. La sivyo kitu nitachokufanya wewe, familia mzima itanichukia mimi. Mimi sijali kama babangu mdogo, sijali. Fala tu mwenyewe kwanza mgumba una hata mtoto. Unaona kaka na watoto wenzako. Tafuta wa kwako mpangie masharti. Jinga mkubwa wewe. Wewe vipi wewe? Wiki moja mrudishe Kandele. Nakwambia wiki moja. Sasa kama unajifanya mjanja.
Nyumbani kwangu unapajua. Nitafute nyumbani, sio barabarani. Hii tabia chafu, tabia nzi. Isirudie tena. Nakupa onyo mwanangu. Mimi kama baba yako mdogo, pia baba yake mdogo wa Kandele. Kandele mwanangu hawezi kuolewa na mtu yoyote bila ruksa yangu mimi. Mwanangu mtoto mzuri, binti anang'aa kama mbala mwezi, ana tabia safi ya asali, akitembea nukia manukato harufu nzuri. Unasemaje? Aolewe na nani? Awe kinemali, awe kibatali, mimi sijui wala sitaki. Ndewa nisikize vizuri mwanangu, kwa sababu nimekuchunguza katika jicho la tatu, tangu utoke Mafia unatembea kama chizi. Kwa baki tu wale manusura uanze kula njiani. Tena nini uzi mwanangu vizuri, ugali na mkate. Mbaya sana. Jinsi unavyovaa sielewi. Kama huna pesa mwanangu njoo. Baba yako mdogo nipo tena nipo hai. Na kipato, nina uwezo. Utavaa vizuri sio hivi. Angalia sasa basi. Simechanika chanika hivi kama tambara deki. Angalia bukta yake amekata na panga na kisu sielewi. Sio katoka wapi mbele kama yani kichefu chefu aisee. Tu. Ni vema walio hata na ng'ombe, sio mtu kama huyu kichwa kama dafu, yani mtu hana mwelekeo wowote.
Ujue mwanangu, nikaushe kwanza mwanangu nimuoneshe.
Yeah. Kausha. Oh, nisikilize basi.
Tunaambia nikaushe kama hivyo mwanangu hapa naleta dharau.
Nisikilize.
Oa jichenge babu.
Wewe ndio sikilia, wewe sikiliza. Ipo siku utakalia moto. Kikojozi mkubwa wewe.
Moto wapi wewe? Hizo dharau unaleta afu utakuja kunyoa ndevu kwa panga hili. Sio wengine mafagio tushauza kitambo atufagilii.
Kimya sikia basi. Oa. Nisikilize mbona. Unaona? Hiyo jau. Hivi yule unamtolea panga rafiki yangu wewe. Yeye unatoa panga sasa ushamkata panga umeua si msala kwangu kwa familia mwanangu. Nisikilize. Yule mshamba tu mtu kama unakinda unakanyaga hivyo. Sasa unakuja tena unamtolea panga mwanangu, hiyo jau, hiyo kesi. Mimi ungemtia vitasa mimi ningekukaushia. Sio panga bwana, wewe ni baba yangu mdogo. Hata kama kazingua lakini yule ni baba yangu.
Oa. Kia hapo wenyewe mimi sikutaka kuchelewesha, mimi nataka nimalize kabisa za kiuni. Oa, kaita dharau mwanangu, hoja wewe umefurahia nini kicha wangu?
Basi kausha. Mimi sina mwenye dada. Mimi ndo mwenye dada na nimekuchagua ndo shemeji. Na dadangu mimi utamuoa. Yule fala tu yule. Yule mwenye mgumba hana hata mtoto, ndio maana angekana watoto wenzake.
Anasemaje?
Kausha mwanangu bwana. Ah, ibilisi tu, au sio? Sisi tumewaelekeza tu hapa hajaelewa basi achana naye. Au nini unatia vibao tu.
Oa mwanangu, kila nikianzisha pendo nini wanapanga kulibomoa, ni sio nataka Yesu arudi anikute mimi bado sijaoa kicha wangu.
Kandele unampata. Kandele ni wako tu. Hakuna mshamba wote anaweza kumchukua Kandele. Labda mimi ndio nife.
Anasemaje?
Una nafasi ya kuwa na Ndewa na bado una nafasi ya kufanya mambo mengine. Mimi najua kikwazo ulikuwa ni yule bwana Gwanguto, na yule tayari kashaondoka na kaenda mbali sana, kaondoka kwa sababu ya kesi ya kutembea na mwanafunzi na polisi wanamtafuta sana. Ila mimi kuna kitu nitaka nikushauri. Mimi nakushauri tu shoga yangu, utoe mimba.
Kuna vitu vinanichoma moyoni,
Kabla wewe hujanishauri, mimi nimeshafikiria sana, lakini mwenzako naogopa.
kuna vitu vinaniuma kwa ndani.
Unajua mimi Gwambuto amenitisha sana, na alisema nikitoa hii mimba naweza hata nikafa.
Naomba basi nifikirie,
Sasa mimi nife bado mtoto mdogo hivi, si bora hata nilee mama.
na maumivu naumia,
Huyo Gwambuto kakutisha bure kwa sababu alikuwa anaitaka hiyo.
ni wewe wa pekee maishani mwangu, umeniacha mpweke na hiari
Na kwanza sasa hivi kashaondoka. Hasa kipi kinachokufanya uogope kuitoa mimba? Hivi hujui kutoa hiyo mimba yule Ndewa atakupenda sana, na unamjua Ndewa ana tamaa sana. Cha msingi mimi nakushauri hiyo mimba toe.
Mama, unajua Gwambuto mganga. Na anaona haya yote yanaendelea huku, mimi nikitoa hii mimba itakuwaje? Alafu pia mimi sina pesa za kwenda kutoa hii mimba.
Sasa uganga wake unahusiana nini na kutoa mimba yako?
Kama angekuwa mganga kweli, kwa nini amekimbia? Sangesolve matatizo yake. Na kuhusu pesa, kuhusu kutoa hiyo mimba, mbona hilo swala dogo sana? Unatoa hata kwa njia ya kienyeji. Hiyo mimba utaitoa kwa kutumia hata kuna kisamvu, viberiti, majani ya chai. Vipo vitu vingi sana ambavyo vya kufanya utoe.
Sawa mama, mimi najua ile hizo njia ni hatari, naweza nikapata matatizo. Mimi nyumbani pale nipo mwenyewe. Nikitoa kutumia hizo njia unazosema wewe, nani atanisaidia mimi?
Matatizo huwezi kupata, mimi nakwambia matatizo huwezi kupata shoga yangu. Kwanza mimba yenyewe bado changa. Haya, nani uliomuona? Mbona wengi sana wametoa na hawajapata matatizo? Wengi tu wametoa. Kwa hiyo shoga yangu,
Ila mimi naogopa.
toa. Kuosha vyombo. Lakini fikiria nilichokwambia.
Bwana Songa, mimi bwana nimekusimamisha hapa, nina jambo kuu moja tu la kuhusiana na maandalizi ya ndoa ya ndugu yako. Nikilitazama hili jambo kwa ukubwa, naona kabisa kwamba tayari mmeshakubali sheria, yaani kama mpira mmeshafungwa goli 1-0 na dakika ni 89, maanake imebakia dakika moja kutimiza dakika 90 kwa lisali 1.5. Sasa kwa sababu nimeonana na wewe, ni vizuri ndugu yangu nikuulize, uniambie mpaka sasa hivi imekuwaje, au ndo tayari mmeshapigwa KO na bwana Kai amewaweza?
Sikiliza bwana Mapunda, kuna msemo usemwao kimya kingi kina mshindo. Sasa ili jambo hebu liweke kwenye akili yako kidogo, huenda likakusaidia. Kwa siku kadhaa hizi ambazo umeziona mdogo wangu hayupo, kapotea potea, usifikiri ya kwamba hayupo. Mimi ndo najua wapi alipo. Na kuhusu kupotea kwake huko, kuna logic ndani yake. Swala la shughuli limekaa vizuri kabisa, maandalizi yote kayaacha vizuri,
Bwana Songa, ninachokimaanisha mimi namuona bwana Kai yuko vizuri kwenye maandalizi ya kutaka kuchukua yule bibie Kendi, kumchukua kumweka ndani. Naona maandalizi yote yametimia, na kama unavyojua, mimi najua ndugu yako alitoa barua pale kwa kina Kendi, na najua pia Kai ametoa barua pale. Sasa tunataka kushuhudia ama kujua nani atakayeweza kumchukua yule bibie. Hilo ndo jambo kubwa ndugu yangu, tujue kama mipango yako iko vizuri au imeharibika.
kila kitu ameondoka amekiweka vizuri. Kuhusu mahali tumetoa vizuri, kuhusu swala la sherehe kufanyika tumefanya vizuri, mambo ya chakula kuna kama kilo 200 hivi zote kaziandaa vizuri, mpishi yupo tayari. Anatoka wapi hapa? Kuna hoteli moja kubwa inaitwa nini, Sheraton. Kuna ule mchele wenyewe mnaita nini, Basmati. Yaani ukikunja hivi ngumi ninavyokujua wewe, akidondoki unafanya hivi. Kwa hiyo swala la harusi yetu sisi hatujapoteza kitu, ila huu ukimya ukimya huu kuna mambo tunayaficha ili watu msiyajue, msije mkaingilia kati.
Sasa bwana Songa, mimi nikuombe kitu kimoja. Mimi nitapeleleza kwa kina Kai kule nijue ndoa inafungwa muda gani. Kama ndoa itakuwa inafungwa saa 6 mchana, nitawaomba na nyinyi mfanye saa 7, lakini wakati huo tuanze kula, alafu ndo twende huko kwenye kuoa, na huko nako nitawaomba hivyo hivyo, ili nijue sasa, baada tukishashiba, Kai au Chatu Mandota ndiye anayeweza kumuoa Kendi, au mtaenda kugawana kama keki mkaikata kati, kipande hiki akachukua Chatu Mandota, kipande hiki atachukua Kai. Hilo ndo nataka kujua kaka we. Ah, Mungu we.
Sasa bwana Mapunda, labda nikusaidie kitu kimoja. Yaani wewe swala la kufuatilia fuatilia nyendo hizi haujawahi kuliacha hata siku moja. Yaani kila hatua ya jambo unapenda uijue. Nikwambie hivi, kama nia yako ilikuwa ni kutaka kujua hili jambo, basi waambia kwamba huyu mdogo wangu yupo na shughuli inafanyika bila shaka yoyote.
Kaka, nisikuchoshe, fanya maandalizi, mipango nipe vizuri, imekaeje nijue, nije kupiga mchele basi. Ah!
Hilo limepita. Yaani wanaume wengine bwana, yaani anaacha kufanya jambo lake la msingi kabisa la kumtafutia kipato ili hali ale na familia yake, anabaki kufuatia mambo ya watu. Huyu kaenda hivi, huyu kaenda hivi, si huyu mdogo wangu. Yatakuhusu, yatakusaidia nini?
Karibu mume wangu.
Shukrani sana mke wangu kipenzi. Asante kwa matunda. Japokuwa siyagusa, kwangu ni furaha kubwa sana, kwa sababu najali afya yangu. Unajua kwamba nina hasira ambazo siwezi kuelezea
Hasira ya nini tena mume wangu?
kuhusiana na huyu kijana huyu Ndewa. Kwa sababu gani? Ndewa hana mamlaka yoyote yale juu ya Kandele. Sasa hili swala la kumuozesha Kandele kwa ule mpumbavu kama utoka naye Mafia kama nani simjui muone mvuta bangi yule, hilo swala mimi nitalipinga mwanzo hadi mwisho, ili mradi tu Ndewa ajue kwamba mimi na baba yake tumezaa tumbo hili, ni babake mdogo, lazima niheshimu.
Mume wangu, na wewe umezidi. Wewe unapenda tu kufuatilia fuatilia mambo mengine haya. Unajua kabisa toka enzi za uhai wa baba yake tulikuwa hatuelewani katika familia. Sasa na wewe tena unakuja kuingilia. Unafikiri hapo mwisho itakuwaje?
Umeongea vizuri sana mke wangu kwamba tangu zamani familia yetu kwamba hakuna maelewano, sio mbaya mimi kupata, lakini kwa swala hili haiwezekani yule mjinga kama rafiki yake Ndewa aje kunitishia mimi na uoni wake jinga jinga kama bangi livuta zamani. Ujue sisi tumeanza uuni huu 90 92 hawajazaliwa. Kwa hiyo majukumu yangu mimi kama mzazi yako pale pale. Hili jua hili nililiona kabla ya Ndewa hajazaliwa. Nataka athibitishe kwamba mimi ndio baba yake mdogo, hakuna mwingine zaidi yangu mimi. Kandele hawezi kuolewa na yule mpumbavu muone wa Mafia. Never.
Hapana mume wangu, nimekuelewa na nimejua kwamba una hasira, lakini hasira, kumbuka wewe ni babake mdogo. Unapokuwa na hasira, hata mtoto pia atakuogopa. Kwa hiyo pia hautakiwi kuwa na hasira. Sawa mume wangu?
Wale watoto wamekaa vikao, wanasema baba mdogo ni kolo, utopolo. Mimi hapa ndio ubaya ubwela. Sawa? Mwaka huu nitaongoza ligi. Nitakuwa tu kileleni hadi kwa wote nitawaongoza. Nikikutana kwa mara ya pili, hamtaokota maiti, nitawasaga kama greda. Na nitajua kwamba mimi kweli ni babake mdogo, si rafiki yake.
Mume wangu, ukweli najua una hasira, lakini hata usitumie hasira, kila kitu kitakaa sawa.
Sasa nimnyooshe au naachie mimi? Kula matunda mkaa.
Haya, karibu mume wangu.
Kula kula mama, kula unanepe kula.
Bwana Kai, mimi nashukuru sana kukutana na wewe kwa sababu ni jambo zuri na ni jambo kubwa, lakini pia nilikuwa na mawili matatu ya kutaka kuzungumza na wewe, ila kwenye hizi karanga utanisamee Bwana Kai, siwezi kukuchotea ndugu yangu. Najua mazingira yako magumu, una sehemu ya kwenda kumwagia hivi vitu, Mimi nakula kwa sababu naamini vitashuka. Nikimaliza hapo nina marafiki zangu, asula jamaa, asula mawingu, naenda pale napiga mgalala, yuli inaisha. Kwa utanisamee ndugu yangu. Haya Bwana Kai, mimi kuna vitu nataka kuvijua. Kwa sababu mimi najua gusa achia, twende kwao. Wamejipanga vizuri akina Chatu Mandota. Sasa wewe ndugu yangu, gusa jidondoshe tupate tuta. Mpaka sasa hivi hatujapata mlolongo wote, hatujapata mrejesho wote. Imekuwaje?
Yaani kusema ukweli ndugu yangu, kwenye hilo umeniacha njia ya panda. Maana umeongea kimafumbo mafumbo, sijakuelewa unamaanisha nini haswa kwa kuongea maneno hayo.
Bwana Kai, mimi ninachojua wewe ulikuwa una ligi ni Bwana Chatu Mandota, na ligi yenu ilikuwa kubwa, na wewe nakujua mwanangu, gusa achia twende kwao, tunapata ushindi. Lakini sasa hivi wanaonekana wale gusa jidondoshe tupate tuta ndo wanaonekana wako kipaumbele. Bwana Chatu Mandota anaonekana mipango yake imenyooka hivi, siku yoyote tunaenda kula mchele.
Sasa wewe kaka, sijasikia chochote, nakuta ukimya mwingi. Sasa leo tumeonana, basi ikiwezekana uniambie kama kuna lolote linaloendelea.
Ah, bwana mkubwa juu unanichekesha sana. Yaani nilikuwa nakuona mwana, kumbe mwanaidi tu. Sasa huyo Mandota anakusumbua nini wewe? Hmm? Mandota ni mtoto mdogo tu wa juzi huyu, anakusumbua nini? Anakutishia nini kwa mfano? Kwa sababu ukija hata hapa mtaani, familia yangu ndio inajulikana kuliko hata hiyo kina Mandota. Ukiongelea baba yangu, baba Kai, baba yangu mkubwa mzee Chela, wao wanajulikana kote huko ukienda. Huyo Mandota anajulikana wapi? Au hata familia yake wapi wanaitambua? Hata kwa mjumbe hajulikani. Sasa leo hii huyo anitishie mimi? Kwa sababu tunapoongea hapa, baba yangu na baba mkubwa wangu na ndugu zangu wote, wao ndio makontawa hapa mtaani. Tangu enzi hizo viwanja vinapimwa kwa kurushana mawe, wazee wangu hapo. Sasa Mandota juzi juzi wanakusumbua. Mimi nikuweke sawa tu kwenye hilo bwana Maponda. Hizo tetesi zisikusumbue. Mimi ndo mume mtarajiwa wa Kendi. Mimi lazima nimuoe Kendi, hata iweje, hakuna mtu yote anaweza kuingilia kati.
Yaani ninachoona kama wao mipango yao imekaa vizuri na wewe unaniambia mipango imekaa vizuri. Sasa mnanichanganya hapo bwana Kai.
Ah, we Mapunda nisikilize mimi. Wala wana mipango, ila mipango bila nia, hiyo sio mipango na haiwezi kutimia. Ila mimi nina nia. Na ukija hata kwa upande wangu mimi, Mwenyezi Mungu mwenyewe kaandika, Kai lazima amuoe Kendi. Full stop.
Najiachia, najiachia, najiachia. Bwana Kai, kwa hiyo unataka kuniambia wewe unaenda kumuoa Kendi sasa? Kwa hiyo bwana Kai unaniambia sasa hivi nikikupatia hiki kifurushi kumbe ni sawa kabisa. Haina shida na kumiminia kifurushi. Kaka, na kumiminia kifurushi.
Ah, nikuambie tu bwana mkubwa, uhakika upo. Na mimi mwanzoni nilikuwa nakuchola tu, ila nikuambie hichi kifurushi kinapanda. Nipo vizuri.
Sasa niombe kitu kimoja. Hizi ratiba za chakula mziweke vizuri. Kama huku kukiwa saa 6, kule kuwe saa 7. Na hizi issue za kula zianze kabla ya ndoa. Tunaupiga mchele ili ikitokea kuna migogoro yote imetokea kwamba ndoa haiwezekani. Kama mnaamua kukatana yule Kendi, huyu anachukua kipande chake, huyu anachukua kipande chake. Sisi tumeshashiba.
Ah, limeisha hilo kaka. Jambo letu lazima litimie.
Basi bwana Kai nikwambie kitu kimoja. Bwana, mchele na ubebea ndizi. Tena ndizi za kwa Maoka. Maoka na ndizi moja zimesimama hivi. Ile ndizi kuna muda unaweza ukaifananisha na nanilio. Bwana Kai, najiachia ndio siku hiyo. Najiachia, najiachia.
Moyoni maumivu yanachoma, kuna vitu vinanichoma moyoni, kuna vitu vinaniuma kwa ndani, nina maumivu naumia. Unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi. Unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu,